Maombi mengi bila vitendo ni bure.
Amen.
Maombi mengi bila kuchukua hatua ni kazi bure.
Amen.
Formula ya Mungu alitoa kwenye Mathayo 7, ombeni nanyi mtapewa.
Amen.
Mkishapewa mnachokiomba, haupewi kwamba unapomba Yesu naomba pesa zinashuka hapa. Hapana.
Amen.
Mungu anakupa akili ya kwenda kuzitafuta.
Amen.
Mungu anakupa mlango wa kwenda kuzitafuta. Kazi yako wewe ukishapewa ile neema ulimwengu wa roho, nenda katafute mwilini.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Acha kuomba alafu ulale pale pale.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Ideas nyingi without action is nothing.
Amina.
Nimeongea lugha ya kina Kefa. Maana yake nini? Mipango mingi bila vitendo ni bure.
Amen.
Omba, nenda katafute. Acha kulala nyumbani. Kuna mtu anaombewa, "Ee Mungu nipe baraka, nipe baraka, nipe baraka," alafu analala mpaka saa 4 mchana. Hizo baraka gani unapata? Utakufa maskini.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wafundisheni vijana wenu kufanya kazi. Na wewe unapoingia kanisani kuomba, utajiri hauji kwa kuombewa, utajiri hauji kwa kupakwa mafuta, utajiri hauji kwa kunywesha maji matakatifu, utajiri hauji kwa chumvi, utajiri unakuja kwa kuombewa, afu nenda kafanye kazi.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ile pepo la uvivu likuachia, nenda kafanye kazi kwa jina la Yesu. Sasa hivi waumini wanatamani nije hapa niwaambie pokea magari ndio I receive. Una hata funguo ya gari haujui inakaaje.
Amina.
Unajua funguo ya gari inakaaje? Aya, nikikupa funguo unajua kuendesha gari wewe? Sema tena amina.
Amina.
Gari linanunuliwa kwa pesa, pesa inapatikana kwa kufanya nini?
Kazi.
Kafanye kazi na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Leo ni Jumapili ya tarehe 15 na kuachilia baraka kesho tarehe 16. Biashara yako ichipue kwa jina la Yesu. Ninaitabiria tarehe 16 kesho, nenda ukakamate fedha nyingi kwenye kazi yako kwa jina la Yesu. Mungu akuletea wateja wengi. Sema.